Bwana Mkojani. Nimekusubiri sana bwana.
Bwana mkubwa, ishu bwana ambao nimekupigia simu wakati natoka hivi pale barabarani, kuna dada mmoja nimekutana naye kavaa fulana nyekundu na
Niambie. Na suruali nyeusi. Namfahamu, namjua huyo.
bwana yule dada nimetokea kumpenda, yani kama ananikubalia na muoa kesho.
Bwana Mkojani, kabla hujamtongoza, yule ni mke wa mtu. Kumbuka bwana, mkisha kamatwa, mkishapigwa. Au sio bwana? Utanitaja na mimi nikishapigwa nikishatolewa nundu.
Wewe huwezi kutolewa nundu. Nundu nitatolewa mimi ambaye nitakayefumaniwa huko. Wewe utatolewa nundu saa ngapi? Kwa sababu wale watakaponivamia, ile piga piga, umepigwa jab light, hujakaa sawa, umepigwa gumi la kulia, hapo ndo unapotolewa nundu. Haya, wewe nundu hiyo unatolewa vipi bwana?
Okay. Mimi cha msingi nitamwambia, au sio bwana? Lakini inabidi nataka uniambie utakutana sehemu gani nikamwambie.
Kuna nyumba hapo na Asumani Rungi, mti mrefu ule. Kwa kina mama Amini pale, kwa kina Isha Kidoti pale pale, mimi ndo nipo.
Napafahamu. Napafahamu pale. Basi kwa hamna shida.
Basi sawa ndugu yangu, hebu fanya hivyo basi.
Sababu hii ninaelewana naye.
Elewana naye sasa. Ndio nataka uelewane naye.
Naelewana naye. Sawa sawa ndugu yangu.
Bwana sasa, basi tufanye hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi na mimi ndo nataka. Tifa.
Abe.
Vipi Tifa, unaniweka muda mrefu kama nasubiria mwenge bwana? Vipi bwana?
Amna Mkojani, usiwaze.
Kumbe nini sasa?
Amna.
Tifa, habari zako ninazo. Nimeongea na bwana Mandondo. Mandondo ameniambia kweli wewe ni mke wa mtu. Lakini nikasema cha mtu huliwa na mtu, kasoro chuma tu ndo huliwa na kutu. Swala la wewe kuwa mke wa mtu halisababishi kuleta tafashi yoyote.
Lakini Mkojani, mimi ni mke wa mtu.
Tanzania kuna mke wa mtu bwana. Mke wa mtu yuko Iran, yuko Darfur. Mimi leo nataka nitoke na wewe tukae sehemu nzuri bomba ndo. Tupate misosi ya mchana, kila kitu kiwe bulbul. Mumeo anaweza akaweza hili, au sio bwana? Na mimi nikaweza hili. Ni vitu vya kusaidiana tu, tunaweka mipango sawa, kila kitu kinakuwa bulbul. Lakini ukianza kujiwekea wewe mke wa mtu, sijui kitu gani kitu gani, unakuwa unajizibia riziki. Shida nini Tifa? Bwana.
Sawa, mimi ni sasa hivi ama baadaye?
Sasa hivi nataka mida hii.
Sawa, basi ngoja kwanza niende afu narudi.
Sasa ninachokitaka sasa, katafute watu ili mradi wajue kwamba umepata danga, au sio bwana? Unajua mimi sasa hivi nishatoka katika ule umri wa kusema kwamba nitakuwa handsome boy, nitapendwa labda nina mvuto wa mapenzi, au labda mimi labda kijana handsome. Nimeshapita huko. Sasa hivi nipo katika umri wa udanga. Tayari mimi ni danga jipya mjini, au sio bwana? Niko tayari kuchunwa. Najua sina mvuto mimi, na kitambi, au sio bwana? Pesa yangu ndio itakufanya wewe mimi nikupate, au sio? Tafuta watu tukutane pale Tozoba, iko kiwango hii. Tunafanya mitikasi yetu. Waingereza chakula cha mchana wanaita dina, na kutoa dina, unakula dina, mambo yanakuwa mazuri. Alafu after hapo tutajipanga kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam.
Sawa.
Poa poa. Hana shida. Tifa huyo, au sio bwana? Naona mbuga imejaa wanyama inavutia watalii, mtoto wazere oya oya. Mambo bulbul bulbul. Mi katika ile huyo mmeo ni uwe tu. Mimi nitauliwa tu katika hili baridi tu. Lawama nishazoea.
Bwana Kidubwai. Bwana Kidubwai.
Labeka.
Ah, mbona unajifungia ndani kama zindiko ndugu yangu? Kumekucha huku. Njoo nje tuzungumze ndugu yangu.
Vipi bwana?
Ah, safi kabisa. Vipi bwana?
Safi kwema bwana.
Mbona hauonekani mtaani kupita wala kuzurura ndugu yangu? Umejifungia ndani tu kila, au umeshafungia mwanamke siku hizi umeoa?
Ndugu yangu, biashara yangu naijua. Mimi nauza alikasusu. Nazunguka pande kuu zote za dunia niko mimi ndugu yangu. Sasa nitashindwa kupumzika kichwa kinauma.
Ah, ndugu yangu bwana, mimi kuna mchongo nimeupata. Na huo mchongo siwezi kufanya bila ya wewe ndugu yangu kipenzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba kuna sehemu wewe unisindikize mimi, kuna jambo la msingi sana.
Wewe ndugu yangu unajua unataka kunibeba mimi kama vile kiroba ambacho cha mahindi, unakichukua unakikaa hapa au cha mpunga unakichukua unakipeleka, au kiroba vile cha mkaa. Ndugu yangu, mimi sibebu hivyo bwana.
Wewe ni ndugu yangu, sawa? Nishajaribu kukupanga hata siku moja mpango ambao umeenda batili, mpango tofauti. Mpango mimi nikikupanga mpango unakuwa unakwendaga hivi. Elewa vizuri. Nisikilize mimi. Isije mimi nikaenda huko peke yangu, alafu ukapata taarifa zangu zilizotokea huko, ukaja huko, mwanangu umeenda peke yako na roho mbaya na nini vitu kama hivyo. Tuondoke bwana.
Sasa wewe nisubiri kwanza.
Basi haina shida. Jaki lako linaumiza sana wewe.
Kwanza hamna cha kuiba. Utaiba nini humu? Sipigi hata kufuli.
Hapa tunaanzia kwa tozo.
Baba uibe mwana ndani.
Sura
Sura babako, shepu una, ugoko una, anakupenda nani wewe?
una ugoko una ana. Oye, oye, boy. Unakumbuka nyimbo aloimba po?
Shepu una, ugoko una, anakupenda nani wewe?
Ugoko una mkangu.
Ha?
Sawa.
Umeona? Vipi? Kwema?
Sema tu.
Mambo?
Safi.
Naona umeitikia wito eh? Bwana kuna mtu hapa?
Nimesikia wito wako.
Chukua bia humu. Chukua bia.
Ah, kuna habari gani?
Hakuna habari zozote, safi.
Mambo mazuri eh?
Mambo mazuri.
Ulivyoniambia kwamba leo unataka appointment na mimi nikafikiria unazungumza uongo kuwa hautakuja. Nimefurahi sana bwana.
Sawa.
Kitu kizuri sana. Eh bwana, wewe vipi bwana?
Ah, fresh bro.
Au sio?
Wema wema.
Unajishughulisha na nini wewe?
Mimi nauza kasusu hapa mjini kwenye mabilika meusi.
Nakufungulia hoteli wewe. Ah. Sasa bwana, wewe na unajishughulisha na nini?
Mi biashara ndogo ndogo tu gengeni.
Sema mke wangu.
Biashara ndogo ndogo gengeni. Na kufungulia duka la jumla na baba shop. Na kufungulia na baba shop. Wewe unajishughulisha na nini wewe?
Bwana mkubwa, mimi nauza dawa za madoa. Ukisikia dawa madoa, dawa madoa mtaani, mimi huyo.
Na kuchukulia pikipiki. Pikipiki shughuli zako zinakuwa ni bodaboda. Hauli mpaka ukaliwe nyuma. Mtu akae nyuma ndio abiria, anaitwa abiria, ndio unapata pesa. Au sio bwana eh?
Nitashukuru sana.
Kuna shida.
Bosi huko.
Sasa nadhani umefika muda mwafaka. Hivi vinywaji vyote mmekunywa nyie?
Hizi kuanzia kuchini tulikunywa sisi, katika kupandisha tukawagea mpaka ndugu zetu wacheza pulu kamba na yenyewe kunywa. Tumejua kutia sala hela bro.
Kuko mwana kwa mwana.
Ah, fresh bro.
Baby uko vizuri katika kuharibu hela. Sasa kabla sijaongea mambo mengi mazuri, tungetambuana tambuana kidogo alafu tujue kuanzia upande huu.
Huyu hapa ni shemeji yangu. Na huyu hapa ni rafiki yangu.
Sasa
Huyu hapa ni mume wangu mimi.
Yaani aswa mimi ndo baba lao. Mimi ndo mume kabisa halali wa ndoa mke wangu yule pale.
Topu wewe topu.
Top leader.
wewe unakujaje na mumeo katika mambo ya magendo bwana, vipi wewe?
Bwana Mkojani.
Eh?
Naona umefika bwana.
Unauponza eh?
Bwana, katika watu umeniletea hawa bwana, wanajua kutumia hela.
Eh? Sawa sawa.
Sasa nisikupotezee muda.
Ndio ndio.
Hapa bwana, bili yako ni kama 160,000.
Ah?
Manake bwana wametumia kreti 4 na bosi ameongezea pesa kwa ajili tu ya kukuridhisha bwana, wewe ni mteja mzuri.
Ah. Ah. Ah.
Kwaona vyakula ulivyotumia nafika kama 200,000.
Ah.
Ehe.
Aisee, umejua kutumia hela.
Ni kweli?
Yaani ndani ya muda mfupi lakini pesa umeunguza. Bwana mimi situmii pombe bwana. Mimi unajua bwana mambo ya pombe si kitu kizuri. Wewe unaweza kunipatia kinywaji gani? Kuna alkasusu huko? Ah, si alkasusu.
Sasa Mkojani, nikuagizie tena maji tena wewe bwana, wewe sikiliza.
Kuna maji huko? Vitu hivyo naam bwana.
Wewe Mkojani, sasa nilichokifanya wewe nipatie hiyo pesa.
Eh.
Maana najua bwana wewe.
Wewe mshamba. Wewe.
Eh bwana.
Wewe vipi?
Wewe bwana mdogo.
Hela yangu inakuwaje?
Wewe malasa.
Hela yangu inakuwaje?
Tulia basi ni
Wewe songea na tulia. Huyu kesi.
Wewe bwana. Bwana,
Wewe Mkojani unachukua vipi hela yangu, si ndio?
bwana.
Wewe huyu mimi namdai hela yangu, wewe mshamba tulia au nipindue leo. Seta ushamba tulia. Wewe unasemaje?
Ongea na mimi ndo meneja.
Wewe nani bwana, sogea huko. Wewe twende huko. Wewe huyu mimi naenda naye polisi hapo safi.
Sasa mimi namdai hela nyingi.
Alafu unajua mtu gani unajua wewe shule mipo.
Oye wanangu, sikilizeni. Hizi hela ni nyingi sana. Hapa lazima mlipe.
Wewe mpate yule kule.
Unasikia Mkojani wewe.
Eh bwana. Oya wewe.
Hela yangu unanipa unipi kwanza?
Nakupa hela yako. Eh bwana narudi huko na male.
Wewe twenzetu. Tondoke. Tondoke huko.
Niko tayari.
Tondoke sasa.
Ah.
Wewe nice, tushatoka kule bado unanisukuma sukuma.
Tulia basi na Mkojani, wewe unajua mafleke chenye nilotenda hapo.
Asa mwanangu bwana Nagwa, wewe umenipiga sana pale.
Ah, tena nimekupiga. Wewe sio mimi nakuokoa kwenye bili mwanangu, afu bili nimeisikia. Bili nimeisikia.
Sawa, hata kama bili umeisikia, lakini ndugu yangu jinsi ulivyonipiga pale.
Ah, sasa
Yaani unanipiga kama kweli wakati nimekupanga ndugu yangu nina mchongo hivi na hivi, basi hata ungesubiria, umekuja umenipiga ngumi nyingi sana pale.
Mkojani rafiki yangu, mimi nakuokoa kwenye bili ya 200,000 mshikaji wangu. Alafu nimefanya bili yani mimi kuonyesha kwamba naweza.
Au sio?
Ushanisoma albabu.
Sema nimekubali mwanangu kidari.
Umeona kidari si acha uduanze.
Nimekukubali ndugu yangu.
Oya, niambie kwanza, nipe hayo mazingira yangu na mimi nicheze nipite zangu hiyo.
Nimekukubali. Unajua pale mwanangu ilikuwa 226,000.
Nimeiona ile. Nikasema hili Mkojani la rasa hili.
Ile nilikuwa nimesha na ungechelewa kidogo tu. Yule ni mpumbavu sana rafiki yangu.
Oya.
Wewe mtu umeitwa wewe katika dina, sijui chakula cha mchana kinaitwa dina kwa Kiingereza. Haya, unakuja na rafiki yako, alafu yule rafiki yake naye anakuja na mke wake, tunakomoana usawa huu.
Sasa
Wewe nakukubali sana bwana Nagwa.
haipingi.
Tuendelee na dili hizi hizi tunafanikiwa.
Haina noma dadi. Wewe nichimbishe tu mimi mkwala ni nijikatae.
Baridi ndugu yangu, shukrani.
Oya.
Nini?
Tunavunjiana heshima siku hizi Mkojani.
Heshima kivipi tena?
Kwa unaweza ukanipa mimi hela nimekutoa kwenye bili pale 200,000 tu na ushenzi wake afu naleta mimi upumbavu.
Sasa 200,000 ndugu yangu nakataa buku la kuvutia sigara.
Kwa hiyo Mkojani anachukulia mimi baridi baridi au si?
Kukuchukua.
Mkojani unachukua mimi baridi, au tulia. Unachukua mimi baridi.
Niachie basi nikupe hela yako.
Nikuachie ili weje? Oya we, nipe hiyo hela, nipe hiyo hela chapwa.
Niachie nikupe hela yako.
Toa hiyo hela. Toa hiyo hela usichukue mimi poa poa mshamba nini wewe? Kaona nitisha au si? Unaniangaliaje kama hivyo sasa?
Tulia basi bwana, sinataka kukupa hela yako.
Nipe langu sasa.
Unatatarika nini kama bisiko na kikaango?
Ah?
Unatatarika nini?
Unanitukana.
Unataka kuniweka rojo kama nakula tambi? Kitu gani bwana?
Kaona unanitukana.
Tulia basi.
Unanitukana.
Sikutukani bwana, nakupa hela yako.
Ah, nipe langu.
Shilingi ngapi unataka?
Nipe hata 50 hiyo safi kibampani nijikatae.
50,000.
Nipe 50 kiuni chapwa nijikatae.
Si 50,000?
Eh, nipe 50 yangu.
Subiri nitoe.
Wewe mshamba wewe, unachukulia poa au sio? Eh, sikiliza, nitakachokufanya mimi nitajua mimi ndo muuni Guantanamo. Oya mimi chafu tatu mdogo wangu.
Bwana micha 2,000.
Oya wewe. Kosa la nyie au sio? Haipingwi dadi. Kibampani nitakusaka.
Upewe hela bure bure. Dem nimekosa alafu uje upewe hela bure bure.
Wewe hapo unachukulia mimi poa.